Bima Pub, urahisi wa maisha.
Haijalishi umekuja duniani kivipi, kwa sababu kuna wengine labda umekuja duniani wakati umeletwa duniani mama akafariki au baba humjui. Haijalishi ni nini kinatokea kwenye maisha yako, unayo kusudi na thamani ya kuwepo hapa duniani, kwa sababu usingekuwa na hiyo kusudi usingekuwa hai. Na hakuna mtu, yani Mungu huwa hakosei. You are a boy for a reason and you are a girl for a reason. So hata siku moja usikae na kutamani kuwa girl when you are a boy, na hata siku moja usitamani kuwa a boy when you are a girl, kwa sababu kuna kitu Mungu amepanga katika maisha yako, na hiyo kusudi na sababu liko ndani mwako. Alikutengeneza uwe girl na akakutengeneza uwe boy kwa makusudi. Kila kitu kilichoko katika mwili wako ni access Mungu amekupa itakayokufungulia milango mingi sana. Ukiwa ni mweusi, ukiwa ni mweupe, ukiwa una matege, ukiwa una chochote kile, chochote kile ambacho Mungu amekutengenezea, hiyo ndio access ya kukusaidia wewe kusonga mbele. Boys. Yes. Boys, boys. Yes, yes. Girls. Yes. Girls, girls. Yes, yes. Jinsi Mungu amekuumba, amekuumba kwa Mungu, kwa jinsi ya kutisha sana na ya kueleweka. Kwa hiyo rangi yako ya mwili, mpenzi wangu, ndio password yako ya kuingia sehemu ambayo hakuna binadamu mwingine ataingia, ni wewe utaingia. Kuna milango itafunguliwa, sio kwa sababu wewe umeifungua, ni kwa sababu ya vile Mungu amekuumba uwe. Kwa hiyo hata siku moja usitamani kuwa mwanamke wakati uko mwanaume, wala usitamani kuwa mwanaume wakati uko mwanamke, kwa sababu kuna milango itafungwa. Kuna sehemu utaingia utashindwa kuingia kwa sababu umejibadilisha wewe na kutamani kuwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu hajakupanga kuwa. Kila mtu, macho yako ulionayo ni Mungu ameyachagua. Mdomo wako ulionao ni Mungu ameuchagua. Matege ulionayo, mpenzi wangu, ni sababu na kusudi la Mwenyezi Mungu. Usitake kujibadilisha. Usitake kuwa kitu ambacho Mungu hajakutengenezea. Jikubali wewe mwenyewe, jithamini wewe mwenyewe na umuombe Mungu akusaidie, kwa sababu kama una kovu lolote lile ambalo unalo kwenye mwili wako, ina maana Mungu ameliruhusu na ndio password yako ya kutokelezea kimaisha. Mdogo wangu, unanisikia mwanangu? Chochote ulichonacho ambacho unaona hukikubali katika mwili wako, chochote ulichonacho ambacho unaona hukitaki katika mwili wako, basi jua hicho ndio fursa ya wewe kupenya na kwenda sehemu nyingine nzuri kabisa. Boys. Yes. Boys, boys. Yes, yes. Kwa hiyo sitaki, nina mengi sana ya kuongea lakini
Kwa majina naitwa Esther Chesa, natokea Manyara Women Gala. Sisi tuko hapa Babati, ni waandaaji wa makongamano ya wanawake kwa ajili ya kutoa mafunzo mbalimbali, mafunzo ambayo yanahusu wanawake na maisha yao ya kila siku. Tumekuja, mafunzo tunayoyapata sisi kama wanawake, tumeona tuwagawie na wanafunzi pia, kwa sababu wanafunzi, tukizungumzia wanafunzi wa kike ni kina mama wajao, ni wanawake wajao. Kwa sasa hivi tunawaita mabinti au tunawaita watoto. Tukizungumzia kwa upande wa watoto wa kiume ni kina baba wajao. Na sasa hivi tunawaona kwamba ni watoto wa kiume. Lakini wanachokipata kwenye hii elimu inayotolewa ni kitu ambacho wataishi nacho siku zote. Ishu ya malezi kidogo imekuwa ni ishu ngumu. Walimu wanatambua, sisi wazazi tunatambua na jamii inatambua. Mitandao ya kijamii, maisha tunayoishi ya kila siku, maisha tunayo ya, ni kwamba yanabadilika kila siku. Kwa hiyo vitu ni vingi ambavyo watoto wanavyoadapt na kuvipata kila siku. Kwa hiyo tunatamani kuwarudisha watoto katika ule mstari, kuwaleta katika maadili, kwa sababu wana vitu vingi sana vya kuwapotosha katika umri huu wa kwao walionao. Ukizingatia watoto wa sekondari, umri walionao ndio umri mgumu, kwa maana ya kwamba ndio wanaanza kukua. Wanaona kama wanajua kila kitu, wana uwezo wa kufanya kila kitu, lakini tunapowakumbusha kwamba wanatakiwa wafanyeje kwenye kuipokea dunia baada ya miaka yao inayofuata huko mbeleni, ni kitu kigumu wanachokiendea kuliko maisha wanaoyaishi ya sasa hivi ambako wanalelewa na wazazi. Kwa hiyo tumetamani sisi kama Manyara Women Gala tumeleta hawa wawezeshaji baada ya kongamano letu la Manyara Women Gala kuwasaidia. Tunafanya kwa ajili ya wanafunzi na kwa ajili ya walimu pia.
Hii elimu wanaoipata hapa ni kitu kidogo, lakini tunajua kwa umri wao ndio umri ambao wana feed vitu vingi. Tunatamani wa feed vitu vizuri ambavyo baadaye vitakuja kuyafanya vitakuja kuleta mabadiliko kwenye maisha yao kwa umri wao unavyoenda mbele.
Kwa ufupi, labda ni elimu ya namna gani mmekuwa mkifikisha kwa vijana hao ambao sasa wapo kwenye kundi ambalo wako hatarini kuathirika kwenye masuala ya malezi?
Tunatoa elimu ya kujitambua. Watoto wa kiume na wa kike wote wana haki sawa ya kujitambua. Tunawasaidia katika kujitambua, wajijue wenyewe hapo walipo sasa hivi ni kina nani, lakini wajue kabisa kwamba baada ya muda gani wenyewe watakuwa kina nani. Waweke masomo yao mbele. Udanganyifu ni mwingi, mambo ya mitandao ya kijamii ni mingi, lakini tunapowafundisha kwamba wajitambue, waijue thamani yao, wajue jinsi ya kujibrandi wenyewe kama wenyewe, hii tunawatengenezea vitu ambavyo baadaye watakuja kuvifanyia kazi.
Nitarusha mpira. Nikirusha mpira sitaki mgombanie. Yaani mkiwa hapo mmesimama, kuna mtu kabisa mnaona huu unakuja kwake, mumpe nafasi ya udake. Na kwa mara tano zote nitakazorusha huu mpira, sitaruhusu mpira uanguke chini. Sawa? Nirudishie. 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 Tumerusha mara ngapi? 3, 4, 5. Sawa. Tunakubaliana kwamba dunia ni duara, si ndio? Huu mpira unawasilisha dunia yako, the globe. Sawa. Bahati nzuri, kama nilivyokuwa ninaurusha mpira, ndio maisha yanavyokwenda. Wewe kama kijana, dunia yako iko mikononi mwako. Na nilichokuwa ninafanya, nilikuwa na kurushia bila taarifa, ili nione uko tayari kukamata dunia yako. Ukishaiweka dunia yako hapa mikononi mwako, kinachotokea ndani ya dunia yako ni jukumu lako. Mwalimu, mzazi na sisi wengine wote tutafacilitate, tutahakikisha dunia yako inakwenda vizuri. Lakini ili huu mpira ufunge goli ni wewe. Sisi hatuwezi kufunga goli, na sisi Bibi Sadaka akifunga goli sio lako. Bibi Sadaka akifunga goli ni goli la Bibi Sadaka. Kwa hiyo naomba nitoe mfano, nitarusha huu mpira kwa mmoja atakayeudaka atabaki nao, ili wakati tukiwa tunaendelea kuongea. Nimekukabidhi mpira, ni ishara ya mimi kukukabidhi dunia yako na nyie wote, sawa? Hebu rudisha hapa, tufanye kitu kimoja. Rudisha mara moja. Kila mmoja inue mikono tayari kudaka mpira. Hatujui utaangukia wapi. Hatujui. Hatujui. Basi, sawa. Wakati nikiwa naongea, naomba huo mpira uweke hivi. Sawa? That is your life. Kama kijana, Dada Lili amewaambia Mungu hakuwaleta duniani kuja kuvuta hewa na kuondoka, kula ugali na kumaliza. Hapana. Kuanzia ulipozaliwa mpaka Mungu atakapokuchukua, kuna jambo amekuleta duniani kulifanya. Natamani ujiulize, una deni gani na Mwenyezi Mungu? Ili siku tukisema umemaliza kazi tunakuvisha taji, tukuvishe taji unalostahili, taji ulilolifanyia kazi. Maana yake ni kwamba ni lazima katika maisha ufanye choices. Bahati nzuri au mbaya, Maamuzi na choices utakazozifanya leo, miaka 20 inayokuja, maamuzi utakayofanya yatasema na wewe. Umeamua kusimama kwenye malengo yako. Kwanza unajua malengo yako ni yapi duniani, watoto wajukuu? Tuongee maongezi ya bibi na wajukuu. Malengo yako ni nini baba?